Mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu kwenye mahojiano na huu ni uchambuzi baada ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya wenyeji Simba dhidi ya Bravos, mchezo ambao umemalizika kwa Simba kupata ushindi wa bao 1-0. Mengi tumeyaona kwenye uwanja, lakini kiufundi zaidi tutakwenda kuzungumza na Ayubu Hinju, yeye kiufundi ameutazamaje mchezo, lakini pia tutagusia mchezo wa jana wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya wenyeji Young Africans dhidi ya Al Hilal, mchezo uliochezwa kwenye uwanja huu huu wa Benjamin William Mkapa, ambapo Young Africans alipoteza kwa mabao 2-0. Mambo vipi?
Mambo poa?
Mzima?
Alhamdulillah, tuko vizuri.
Za wewe?
Za mimi poa.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Umeenjoy game?
Yeah, sometimes Waswahili wanasema kuna msemo fulani hivi, kumradhi kidogo, romance haitii mimba. Kwa kiasi kikubwa nafikiri mashabiki wa Simba wanaweza wakawa wanatoka uwanjani pengine wakitegemea kuona timu ina perform kwa kiwango kikubwa, lakini kwa namna timu imepata matokeo ya ushindi pengine ndio faraja kubwa kwa upande wao. Kwa hiyo
Na ukilinganisha matokeo ya mtani ya jana.
na ukilinganisha matokeo yaliyopatikana hapo jana. Kwa hiyo nafikiri kikubwa kwao ni pointi 3 kuliko performance ambayo imetokea kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Nafikiri hilo ndilo ambalo linawapa faraja hivi sasa.
Kwako wewe hujaridhishwa na performance ya wachezaji aidha wa Simba au wa Bravos ambao walikuwa wanacheza hii leo kwenye mchezo wa kombe la shirikisho?
Nafikiri makocha timu zote mbili walikuwa wanajaribu kusomana kwa kiasi kikubwa. Ni mara ya kwanza wanakutana, lakini pia kama Simba imewaangalia Bravo, sidhani kama watakuwa na kitu cha tofauti zaidi ya mechi ambazo walicheza dhidi ya Coastal Union, mechi ambazo walimfunga Coast Angola, kisha walitoa sare pale Chamazi na mchezo mwingine ule wa playoff. Kwa hiyo huenda picha ya Fadlu ilianzia pale kwenye michezo hiyo minne ya playoff ambao walicheza na kujua kwa kiwango gani ambacho anakwenda kukutana na wapinzani wake na apange timu yake kwa namna gani ili kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo hata kwa upande labda wa Bravo pengine kujaribu kuona kwa namna gani wanaweza kucheza dhidi ya Simba. Ndio maana namna ambavyo walicheza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili tumeona timu mbili zenye utofauti ndani ya uwanja. Kwa hiyo inawezekana kipindi cha kwanza kilikuwa ni kuangalia kitu gani ambacho Simba wanafanya, kipindi cha pili kwenda kutatua tatizo lote na wao kutafuta njia za kupita.
Kwa upande wako, statement yako inasalia kwenye upande gani? Simba hawajaperform vizuri leo.
Si performance ile ambayo wengi wamezoea kuiona kwenye michezo kadhaa ambayo imepita. Namna timu ambavyo inatoka chini na kwenda katikati mpaka inakwenda kumaliza shambulizi lao mbele. Kulikuwa na milima mingi sana leo. Passes zinapotea kwenye njia za hatari, risking ya wachezaji ilikuwa ndogo. Kulikuwa na mambo mengi sana ambayo ya msingi hayakufanyika na pengine kuifanya mechi kuwa ngumu kwa upande wao, lakini walipata mkwaju wa penalty ambao waliutumia vyema na kupata pointi 3.
Tumeona pia Bravos na walipata penalty wakashindwa kutumia nafasi ya penalty, na tumekuwa tukimsikia kocha Fadlu Davids akisema timu yake inatengeneza nafasi lakini wanashindwa kuzitumia nafasi. Kama mchambuzi, timu inapotengeneza nafasi zaidi ya mechi 10 na wanashindwa kuzitumia nafasi, hii ina maana ya kwamba wachezaji hawamuelewi kocha, hasa safu ya ushambuliaji.
Sometimes jaribu kucheza rahisi. Kuna mtu mbele, weka pass kwenye njia, mtu akutane nayo, mcheze kirahisi. Kuna moments unaona kabisa Steven Mukwala Dese anatakiwa kuachia mpira mapema, anakaa nao, au Jean Shalawa anakaa nao, Kibu na wachezaji wengine wengi. Lakini timu kutengeneza nafasi pengine ndicho kitu ambacho kocha anahitaji kuona kinafanyika mara kwa mara. Hakuna timu ambayo inatengeneza nafasi 10 goli 10, haipo. Walau kuwe na uwiano mzuri wa kutumia nafasi ambazo mnazitengeneza ili kuifanya kuwa sawa. Lakini ukitazama kwenye mchezo huu, nafikiri kwa wachezaji wa Simba walikuwa wanatengenezana mazingira magumu uwanjani ya kuto kuachia mpira mapema, katika hali ambayo kama wangekuwa wanacheza kwa urahisi kusingekuwa na mazingira haya, labda wangekuwa na nafasi nyepesi zaidi za kuweza kusukuma mabao.
Kwamba kwa namna moja ama nyingine kinachowaponza wachezaji wa Simba kuto kutumia nafasi wanazozitengeneza ambazo mwalimu anazisifia kwamba wanatengeneza nafasi nyingi ni uchoyo.
Hiyo wewe umesema uchoyo.
Inabidi waache uchoyo sasa.
Inabidi waache uchoyo.
Inabidi waache ubinafsi.
Lakini tumemtazama kocha Fadlu Davids leo akianza benchi na Leonel Ateba, lakini pia Deborah Fernandes Mavambo naye akianza benchi. Pengine mashabiki walikuwa wakitamani kumuona wachezaji kama hao wakianza ili kuipa timu ile nguvu. Ndio sababu inaweza tukaweza kusema kwamba hata pia ya ushindi mwembamba kwa kikosi ambacho kimeanza leo.
Inawezekana kwa kiasi ambacho kawasoma Bravo, kwa kiasi chake kaona first 11 ambayo kaanza nayo ndio itakwenda kumsaidia kwenye mchezo husika. Lakini pia sometimes unaweza kuanza na your best players, japo ni vizuri zaidi wanasema kwenye mechi za umuhimu jaribu kupanga your very best 11 ambayo hakutokuwa na maneno mengi kutoka kwa watu, hakutokuwa na wasiwasi mwingi kutoka kwa watu. Lakini kwa namna ambavyo timu ilipangwa, pengine ndicho kitu ambacho yeye kakiona kuanzia kwenye labda kwenye mechi ambazo kwa na Bravo anacheza na namna gani wachezaji wake wanaweza kwenda kucheza, na akachagua first 11 hii hapa. Kwa hiyo kwa kiasi chake siwezi kujua ameangalia nini kwenye uwanja wa mazoezi, ameangalia nini kutoka kwa wapinzani wake mpaka akaipanga timu.
Kwa kikosi kilichoanza tunaweza kusema labda Fadlu Davids aliwa underrate Bravos na wakamsurprise ndani ya uwanja.
Sidhani ni mechi ambazo unatakiwa kushinda, kuua mechi mapema katika wakati ambao point 3 ndicho kitu ambacho kinaangaliwa zaidi, na nafikiri alihitaji kuona timu yake ina score magoli mengi ili kujiweka sehemu salama zaidi huko mbele, japo CAF kuna head to head, lakini ukiwa na magoli mengi inakuwa kama second option kama mtafungana points na timu nyingine.
Tumemtazama Steven Desse Mukwala hii leo, mashabiki wakiwa kama wanampressurize, wanampa ile kwamba bwana wewe una mpira achia, una hiki una hiki. Umetoka kumzungumza kwamba Steven Desse Mukwala ni mmoja kati ya wachezaji unaona kama vile alishindwa kuwatengenezea wenzao nafasi rahisi za kuscore mabao. Kwa namna ambavyo namuona Mukwala akicheza kwenye ligi na leo amecheza mchezo wa ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho, kitu gani kinamsumbua?
Ajitengenezee mazingira rahisi uwanjani, muonyeshe kiungo wako anayekupigia pasi njia sahihi, fanya movement ambazo zitakuwa za hatari. Yani atengeneze mazingira rahisi kwa wale ambao wanamzunguka. Ni mshambuliaji mzuri, lakini bado kuna vitu vingi vya kuimprove. Namna ambavyo akiwa na mpira passing yake si passing, hana passing nzuri ambayo unaweza kuona kwamba inaweza kuleta athari kwa upande wa timu pinzani. Ni mchezaji ambaye anajaribu kufanya vitu vingi uwanjani, ikiwa yeye anatakiwa kutengenezewa mazingira bora ya kuscore mabao.